Moja ya kitu muhimu sana ambacho napaswa kuhakikisha kwamba unakipambania, yaani kama ambavyo huwa unapambania vitu vingine, unapaswa kuhakikisha kwamba unakipambania ni thamani yako. Upo hivyo ulivyo, unalipwa jinsi unavyolipwa sasa hivi kwa sababu ya thamani yako. Kwa hiyo ukiweza kuipambania thamani yako, ukaweza kuipandisha zaidi ya sasa hivi, utaweza kulipwa zaidi ya unavyolipwa sasa hivi. Na hili ni jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wako. Unachotakiwa kufahamu ni kuwa na miongozo sahihi na mbinu sahihi zitakazokusaidia wewe kuweza kuongeza thamani yako katika namna ambayo italeta tija na namna ambayo italeta mafanikio makubwa sana. Kitabu hiki hapa, Jinsi ya Kuongeza Thamani Yako. Ngoja tukifunue kidogo ili uweze kujionea. Hapa direct naenda mpaka kwenye ngoja nikifunue ili uweze kukiona vizuri. Hapa ya hii sura ya 4 inazungumzia kuhusiana na muda. Sura ya 3 inazungumzia aina tatu za ujuzi ambazo unatakiwa kuwa nazo.